Kasulu ndio eneo, ndio makao makuu ya biashara ya mkoa wetu. Kigoma mjini ni utawala na bandari. Kasulu ndiko ambako mzunguko wa fedha ni mkubwa zaidi. Mwaka jana nilikuja nikawaambia reli inayojengwa kutoka Uvinza kwenda Musongati Burundi inapita Kasulu mjini. Stesheni kubwa itakuwa pale Nyansha, ndio stesheni kubwa ya reli itakuwepo. Maana yake ni kwamba Kasulu inafunguka, reli inapita vijijini kote huko Kigadie kote huko inapita mpaka inakwenda Burundi, inapita maeneo mengi sana ya Kasulu, inapita hapo Nyansha, inapita Ruhita, inapita Murufiti, inapita Nyumbigwa. Maana yake ni kwamba haya maeneo yote ya Kasulu mjini na maeneo ya Kasulu vijijini kuelekea Burundi yanafunguka. Katika mkutano ule nikauliza, halmashauri ya mji wa Kasulu imejiandaaje? Imejiandaaje? Mji wa Kasulu umepimwa kulingana na hayo mabadiliko yanayokuja? Watu wa Kasulu mmeandaliwa kulingana na hayo mabadiliko yanayokuja? Nyinyi hamtahitaji kwenda tena mjini kupanda treni, mtapandia hapa, mizigo itachukuliwa hapa na kuja hapa moja kwa moja. Njia hii ya Bujumbura Burundi, hiyo reli inaenda mpaka Bujumbura, baadaye inaunganisha mpaka Uvira, baadaye inakwenda mpaka Kindu Kongo. Maana yake ni kwamba watu wataweza kufanya biashara kwenda mpaka Kongo bila kupita majini, bila kupita ziwa Tanganyika. Kasulu tumeiandaa kwa ajili ya mabadiliko hayo. CCM hawawezi kuandaa. Nipeni Mama Mturano, nipeni na madiwani wa ACT Wazalendo hapa Kasulu, nifanye kazi, nitumie taaluma yangu ya uchumi, tuandae mji wa Kasulu kwa ajili ya mabadiliko hayo ya kimiundombinu yanayokuja. Tunataka tufanye master plan ya Kasulu ili kuhakikisha mji unapangwa vizuri kuendana na hayo mabadiliko yanayokuja. CCM hawana huo mpango. Nipeni madiwani, nipeni mbunge anayetokana na ACT Wazalendo, tuipange Kasulu ili tuweze kupokea miradi kama hiyo na tuweze kutanua maendeleo ya mji wetu. Watu wa Kasulu, mnanielewa nachoongea? Mnanielewa vizuri? Haya ni mambo serious sana, yanahitaji watu serious. CCM hawawezi, na ndio maana hawawaelezi. ACT Wazalendo tuna uzoefu wa kupanga miji. Ninawaomba watu wa Kasulu mkae nasi tuweze kupanga vizuri. Nimeelezwa matatizo ya miundombinu, barabara hazipitiki. Kasulu ni halmashauri ya mji, lakini bado barabara zake hazijawa kama halmashauri ya mji. Hayo ndio mambo ambayo tunataka tukayafanye, kwamba kama reli inapita hapa biashara zitaimarika. Lazima tujenge barabara za ndani vizuri, zipitike muda wote, wakati wa mvua na wakati ambao sio wa mvua, ili muweze kufaidika na maendeleo ambayo yanaweza kutokea hapa Kasulu. Nimeelezwa changamoto za afya, namna ambavyo huduma ni mbovu. Haya ni mambo ambayo mbunge na madiwani wa ACT Wazalendo watayashughulikia. Nimeelezwa kuhusu elimu, michango mbalimbali ambayo watu wanachangishwa kwenye mashule, watoto wanakwenda na michango rukuki. Ilani ya ACT Wazalendo inasema tunafutilia mbali michango, hakuna michango. Elimu bure, maana yake iwe elimu bure. Tunawaomba watu wa Kasulu, tunawaomba sana, Fanye mabadiliko na msiogope. Nasikia watu wanatishwa, msiogope. Kasulu nyie ni watu mashujaa, watu majasiri, hampaswi kuogopa chochote. Nyinyi pigeni kura, sisi tutazilinda hizo kura. Kura kuzilinda ni wajibu wa kila raia. Tupeni tufanye mabadiliko. Tunawaomba watu wa Kasulu. Tumekuwa tukiisemea Kigoma miaka yote, tumekuwa tukiizungumzia Kigoma miaka yote, lakini tunahitaji Kigoma ambayo haina mtu mmoja tu anayezungumzia bungeni. Tunahitaji watu wengi. Mimi peke yangu nachoka, niongezeeni watu. Nakuja kuwaomba mniongezee watu, twende tufanye kazi hii ya kuikomboa Kigoma. Sasa hivi tulikuwa tunajidai kwamba tuna makamu wa rais, yupo sasa. Nani wa kuisemea Kigoma? Nani? Maana huko mwanzo CCM walikuwa wanatuambia tumewapa makamu wa rais, kwa hiyo mtu namba 2 kwenye nchi anatoka kwenu, sawa. 2021, 2025 wamemtoa. Tumebaki na nani sisi? Si lazima tujipange wenyewe kujisemea na kujitetea? Hebu nipeni huyu mama. Mimi kule Kigoma msiwe na wasiwasi, kule tumeshamaliza kazi, wala msiwe na mashaka, wala msiwe na mashaka. Na wale ambao mtapata uwezo na muda, Jumapili tarehe 12 njooni pale Mwanga Center, tunakusanyika wapiga kura wote ili kutuma salamu duniani kote kwamba Mwami hachezewi. Mwami afanyeje? Kwa wala msio na mashaka. Lakini nikienda peke yangu Dodoma, kazi itakuwa ngumu. Niombee, naombeni wasaidizi. Namuomba Mama Mturano niende naye Dodoma, na naomba na madiwani wafanye kazi hapa, mtupime na sisi kwa miaka 5, tuiandae Kasulu kupokea SGR inayokwenda Burundi na Kongo. Tuiandae Kasulu ili ipande kwenda kuwa manispaa. Tuiandae Kasulu tuhakikishe kwamba watu wanapata haki ya kulima kwenye maeneo yao bila buguza zozote. Tuendelee kuwapigania watu wa Kigoma, tuondokane na mambo ya kuonekana sisi ni raia daraja la pili. Vita ya kupigania haki yetu na uraia wetu ni vita ambayo nimekuwa nikipigana miaka yote. Naomba watu mniongezee watu wa kuendelea kupigania haki hiyo.
Nimeamua kuriski ajira yangu, natokea Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Muhimbili University of Health and Allied Sciences, MUHAS. Kwa upande wa masuala ya uongozi, mimi vile vile wakati Joyce Ndalichako akiwa baraza la mitihani, akiwa katibu mtendaji, mimi nilikuwa bosi wake upande wa TUCTA, yeye akiwa RAU. Kwa hiyo mnaye kwa namna gani Kasulu mnapata majembe wanawake. Dadangu Joyce ninamshukuru kwa yale aliyofanya, lakini kwa sasa hana jipya. Nimelazimika kuchukua fursa hii kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Zitto Kabwe Ruyagwa, mwanangu ambaye nilikuwa nikimpenda sana wakati alipokuwa anakiungurumisha bungeni. Na ni baada ya kugundua kwamba wabunge wa Chama cha Mapinduzi baada ya kupata ubunge huwa wana roho za kishetani kiasi kwamba wanasahau kuwasaidia wapiga kura wao.
Nilisikitishwa sana baada ya kuona Mheshimiwa Ndalichako, dadangu Joyce, baada ya kupata uwaziri wa elimu hakuwahi kusaidia watu wa Kasulu waliosota wakapigwa na jua kumpigia kura, walau kuwasaidia watoto wao hata wapate shule bora zisiwe shule bora. Kwa kipindi chote alichokuwa bungeni cha miaka 5 akiwa waziri wa elimu, watoto wa Kasulu wamekuwa wakikaa chini. Badala ya kuheshimisha juu wapiga kura wake, yeye alikuwa anaishia kugonga meza tu. Naombeni niwaambieni, sasa hivi tufikie mahali unapogombea ubunge au diwani tukufahamu nyumbani kwenu. So nakuja hapo natuambia mimi ni hapa Kasulu, una kazi ya kudandia dandia vijiji. Mimi nyumbani kwetu pale kwa mzee Mturano, wengi hapa mnawajua hapa. Mturano hakuna sio mjua mtaa CCM. Kwa hiyo mimi nikiwazingua mkapige nyumba yetu mawe. Na ni kitu ambacho ninawaahidi hakitatokea. Wakati dadangu Joy baada ya kutoka Wizara ya Elimu, mimi naongea ukweli na utuweke huru, alipewa Wizara ya Ajira, Vijana na Wenye Mahitaji Maalum. Ni vijana wangapi hapa mjini Kasulu aliwasaidia angalau kuwapa upendeleo wa ajira serikalini? Naombeni hicho kijiti mnipe mimi, nitakuwa na mwanangu Zitto Mwami Ruyagwa, tunakwenda kuhakikisha watu wa Kasulu mjini na mkoa mzima wa Kigoma hawanyanyaswi, tunawatendea haki. Ndugu zangu wana Kasulu, huu mkutano sio kwangu, nimetaka mnisikie kwa makini na mjue kwamba Mwami Zitto Ruyagwa hajaletea kilaza, kawaletea mtu makini. Mimi vile vile ni kiongozi wa chama cha wafanyakazi na ninajua namna kujenga hoja, kuisimamia mpaka inatekelezeka. Ndugu zangu wana watu wa Kasulu, mimi nimelelewa na kusomeshwa kwa jembe la mkono. Watu wa Kagera Mkanda mnalima, mnapigwa, mnavunjwa viuno, mnapewa ulemavu, mnanyanyasika, baadaye mnakuja kuambiwa kwamba kule ni hifadhi. Nimetaka tu mnisikie sauti yangu, msifikiri kwamba Mwami Zitto analetea kilaza, ni kwamba analetea mama timamu nayejitambua, ambaye nina uchungu na nyie. Miaka 5 mtatujua kama tuko serious au hatuko serious, maana miaka 5 sasa sana usiku wa deni. Naombeni kura zote za ndio kwangu mimi kama mbunge na kura zote kwa madiwani. Murakoze cyane kuntegeza, Imana ibafuhure.